Ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza matangazo yetu. Ni muda wako mzuri mpenzi msikilizaji wa kuweza kufuata uchambuzi wa habari ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa. Naitwa Safari Almasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni naye Merci Mbelechi, na kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nasema karibu msikilizaji. Kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu wa habari, unakuwa unapata fursa ya kuweza kupata habari muhimu ambazo za leo zitasomwa na Isaac Mulucha. Huwa gani Isaac?
Salama kabisa ndugu yangu Dilwe.
Na labda umeandalia nini wasikilizaji katika habari muhimu?
Kwenye habari muhimu leo hii tunayo mengi. Kwa yaliyogonga mwamba ni pamoja na hapo Katanga ambapo waendesha pikipiki wa mjini humu waandaa kuendesha maandamano ya kuketi kwenye ofisi ya meya wa mji wa Baraka kwa kumuomba kuondoshwa kwa kizuizi cha PCR kinachopatikana pa Katanga. Huko Rutshuru, mama mmoja mchuuzi wa pombe katika kijiji cha Kisharo ameuawa kwa kukatwakatwa mapanga usiku wa kuamkia Jumamosi ya tariki 1 Mechi mwaka 2025 katika kijiji cha Kisharo, usultani wa Binza, tarafani Rutshuru, jimboni Kivu ya Kaskazini. Na kwenye habari za taifa, serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekusanya zaidi ya pesa za Kongo bilioni 1 kama mchango wa kwanza kwa ajili ya kusaidia juhudi za vita zinazoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Ni hayo tu kwenye habari muhimu, sina la ziada.
Asante sana Isaac. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari na tukianzia na katika mji wa Baraka ambako meya wa mji wa Baraka kwa muda ametaja kupongeza raia waparikanao katika mji huu kwa sasa kwa kuendelea na kazi zao kama kawaida licha habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii na inayopelekea raia wa sehemu zingine kuyahama makazi yao. Kwenye mazungumzo na CB Emerite Tabisha Mongelwa, meya wa mji wa Baraka kwa muda amesema kupongeza raia kwa hali ambayo wanaishi licha wengine waliokwenda nje ya mji huu. Bi Emerite anaeleza yafuatayo.
Raia wapendwa wa vile ya Baraka, ninawasalimu. Ya kwanza ninawapongeza kwa sababu kwa habari ambayo vimeshatoka kwenye mitandao na habari ambazo tunasikia Goma, Bukavu, Uvira, watu wengi walitingizika na kuanza kuvunjika moyo. Ninawapongeza kwa sababu vile yetu ya Baraka iko mouvementée, watu wanaenda shambani vizuri, sokoni, masomo, kazi zote, uganga, kazi zote munazifanya kawaida. Ninawaelezea ya kwamba kwa kweli nchi yetu inavamiwa na adui wetu ni nchi ya Rwanda, na hivyo vita vimefanya kuwa Goma imeanguka, Bukavu imeanguka, lakini serikali haijawahi kushindwa hata wakati hata moja. Serikali haishindwe, ni warebele ndo wanashindwa. Tunaamini ya kwamba jeshi letu msiku chache tutaziona zinapambana tena na tutarudisha mingine yetu kama kawaida. Ninawapongeza mara tena kwa habari za marezo sosio. Habari za rezo sosio muwe angalifu nazo. Kweli ni vizuri kila mtu yuko na telefone Android, lakini kuchambua ni kitu ya lazima sana.
Huko Katanga ni kwamba waendesha pikipiki wa muji huu waandaa kuendesha maandamano ya kuketi kwenye ofisi ya meya muji wa Baraka kwa kumuomba kuondoshwa kwa kizuizi cha PCR kipatikanacho pa Katanga. Wakiwa mbele ya maiki ya redio yako, waendesha pikipiki hao wamesema upata mshangao kuona kizuizi cha PCR kimerudi tena kisha kutolewa. Waendesha pikipiki hao wanaeleza fuata mbele ya maiki ya Radio Kivu.
Mimi niko motare wa Sebele. Tuko na mshangao mkubwa sana kuona warulaje ube wa PCR wenye walikuwa wanaishi Katanga walikuwa wameshatoka, lakini hivi tuna mshangao kuona tena wamesharudia. Hatake ni kitu kenye kilikuwa kimeshatangazwa ku radio na maire de la ville alikuwa ameshaongea kulingana na hilo swala.
Tunashangaa kuona tena wamerudia na kurudia yao wanaanza kukaa na silaha pale.
Mimi niko kwenye redio kama vile motard. Malalamiko yangu inafatana na ba PCR. PCR hii samedi tunaenda kuta tena banani ba PCR baisha kwa pale. Vraiment she tunashangala sana. Na maire de la ville alikuwa isha annoncer que ba PCR batoke. Lakini tunashangala kuikala yenyewe banaanza ikala tena, banaanza ikala na bunduki. Banakwambia pale utoe tu contribution, ukikatala na she kama vile wa motard tunasirika, haiko jambo ya mzuri. Sirse tunaomba maire de la ville aseme bale babwana batoke, sino banaweza fanya madégâts. Sie tunaumizana nabo wale batumize. Vraiment tunalomba ku maire de la ville atutoshe bale babwana.
Mimi niko hapa kama vile motard wa hapa Baraka. Kwa kweli tunashangaa sana kwa sababu shini wa motard tunahangaikia mwa hii barabara, na hizi masiku hatukuwa tunaona tena PCR kama vile PCR inatoka juu, ilikuwa inatusumbua, tukaona ya kwamba ni kitu kizuri, lakini kwa mshangao leo tena PCR inarudia. Na kurudia kwa PCR haikurudia kama vile PCR, inarudia kama jeshi inakuwa na silaha. Na sasa walifika pale walitia dodane kama vile adui. Uko nafika pale na mtu umoya karibu angushe mtu. Tukajiuliza hivi, hii PCR inakuwa jia nini? Manake shi hatuko binadamu, shi hatuko mkongo yetu, kwa sababu wanaanza tunyanyasa na ile haiko mzuri. Maire de la ville afanye nguvu zote kama vile alikuwa alishapangilia PCR pale Katanga itoke. Uko natoka pale Katanga, mtu wa 500 francs wa Transville unaingia Malinde, bana kuoblige ulipe 2000 francs. Or wewe ulipata 500, wewe banakwambia ulipe 2000 francs. Leo uko natoka na mtu hapa Baraka kuingia Sebele, uko namaliza karibu 7000, wewe unabeba mtu wa 5000. Sasa tukajiuliza tuko mwinchi yetu wala tuko mwinchi yetu? Ile PCR itoke pale, kwa sababu basi chunge batu wanaumizana ndio wajue kuitoa. Juu ile silaha kama ilikia pale, silaha inakuwa juu ya kuua mtu. Kuna saa mtazozana, yeye anasikia ile kishirani na kwa kumizana. Wala mimi nisikie kishirani tunakuwa kuumizana, ile haiko mzuri.
Kama vile motard, kitu kinanishangaza kuhusu wapesere wa pale Katanga. Wapesere walikuwa walishatoka, lakini kia mshangao tunaona wapesere tena wanarudia tena, wanarudia na silaha. Hatuika walikia linda adui kama sie ba motard ndo ba adui, aiza watuambie kama walikia kulinda M23 juu tunayua tuko mu wasiwasi, lakini kia ajabu maire de la ville haifanyizie kazi. Bila vile she tutaandamana lundi twende ku mairie, maire de la ville atupatie solution kuhusu ba motard banatusumbua wale ba pesere ba pale Katanga, batutoshe nabo. Tunaanza shindwa kwenda Masebele kupiga Transville ya Malinde kabla tuyaajire na shie juu pale kukuya na silaha. Shie ba motard hatuko badui yabo, na katuko badui batuambie.
Sasa inete montare na kwazi kamanga tushimuna maire de la ville atuma tu iche bala bapesere ala batusumbua manga na bila bivyo lendi tumuchwa uyandamana otobule juu yayi itu undi tuma tu ichabali mpaka twausumbuka sana.
Uongozi wa waendesha pikipiki wa uchukuzi wa watu na mizigo wa Sepro umewataka wanamemba wao kufanya kazi eneo zilizopo usalama kwa kipindi hichi cha machafuko ya kivita. Kwake Mkunjelisha Le Simple, coordinator wa muundo huo, amesema kuwa kwa sasa hali ya usalama si yenye kuridhisha ndani ya mkoa wa Kivu Kusini, hivyo ni vema kuepuka kwenda eneo zenye usalama mdogo kama alivyoeleza.
Ujumbe kwa wa transporteur wote ni kwamba waelewe kipindi ambacho tunachokiishi ni kipindi ambacho jimbo mzima la Kivu ya Kusini linaishi katika hali ya wasiwasi, ukosefu wa usalama. Naweza kuwashauria kutokutembea zaidi katika njia ambazo usalama unakuwa ni mdogo zaidi. Tukiangalia par exemple njia za kutoka Baraka kwenda huko juu, sijui Mikenge, sijui Minembwe, kunakuwa ni eneo ambazo usalama unakuwa ni mdogo, maana makundi mengi ambayo tunapigana nayo na ambayo ni makundi ambayo yanashikilia silaha yanakuwa yanatokeza eneo hapa, yanaweza katokezee pale, yanaweza katokezee pale pengine. Kwa hiyo wakati wanapotembea zile njia, maisha yao yanakuwa yako mudanje saa yote. Kwa hiyo tunawashauria kuelewa kipindi na kuvumilia. Wakati hali ya usalama inakuwa ni mdogo, waangalie namna gani ya kujiconcentre, kufanyia makazi katika zile eneo ambazo usalama unakuwa unaimarika kidogo, unakuwa ni afadhali tofauti na nafasi zingine ambazo zinashakiwa. Kwa hiyo katika eneo za nyanza za juu tunawashauria kutokupratike sana zile eneo kipindi hichi ambacho usalama unakuwa ni mdogo, na tunawashauria vile vile kuwa wanapana taarifa Kukuwa prudent, kupana mataarifa kwa vyombo vya usalama wakiwemo wazalendo, FARDC na polisi ambao wanahusika na usalama wa raia sehemu popote pale ambapo wanaona kwamba huyu mtu anakuwa ni mshakiwa, nilibeba mtu, nilibeba mizigo ambayo sijui kama ni nini, wawe souple kwa kupana mainformation ili kusaidia maservisi zetu za sécurité kufanya kazi ili usalama wa raia uwe wenye kuimarika vizuri.
Asante msikilizaji. Kwa wale wapendelevu wa michezo, na mpisha mwenzangu Omar Makelele Ozil ndani ya studio. Karibu Omar.
Asante sana Safari ya Limasi Dilwe. Leo katika habari za michezo, tuanze na habari za hapa katika muji wa Baraka. Ni kwamba fainali ya tunamenti ambayo ilikuwa inapigwa daraja la pili kunako uwanja wa Lumumba tayari imetamatika mchana wa siku ya Jumapili ya tariki 2 Machi 2025, ambako vijana wa Real Makampanye waliweza kuchukua tunamenti hiyo kisha kuwatambia vijana wa AS Kalinga mabao 5-4 kupitia mikwaju ya manati, kisha dakika 90 za mchezo kumalizika kwa sare ya kutofungana. Vijana wa Real Makampanye wamesherehekea ushindi wao huo ambao kwa sasa wamelala fasi pazuri pamoja na mashabiki wao. Pole kwa vijana wa AS Kalinga kuweza kupoteza fainali hiyo. Huko maeneo ya Mwandiga, tunamenti yajulikanayo kwa jina la Super Cup tunaweza iliweza kutemua vumbi jioni ya siku ya Jumapili, ambako vijana wa Tujene waliweza kuwatambia timu ya Nouvelle Generation mabao 2-1, huku vijana wa La Victoire wakaweza kuwatandika FC Dynamique bao 1-0. Michuano hiyo itakuwa ni ya kutimua vumbi katika uwanja wa Oni mchana wa siku ya Jumatatu ya tariki 3 Machi 2025. Mwatembo Raha watawakaribisha vijana wa Dam DG majira ya saa 9 kamili. Vile vile katika habari za hapa DRC ni kwamba ligi kuu kabambe katika nchi hii maarufu Linafoot iliweza kutimua vumbi, ambako vijana wa Don Bosco waliweza kutoka sare kufungana bao 1-1 na vijana wa Lubumbashi Sport. Lakini huko katika nchi jirani ya Burundi, wiki ya 22 iliweza kupigwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Matokeo ni kwamba timu ya Rukinzo waliweza kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa Musongati, huku Flambeau du Centre wakaweza kutepeta mbele Sengaze Bela Mjomba kwa kutandikwa bao 1-0 na vijana wa Olympic Star, na timu ya Aigle Noir the Fighters wakaweza kuwatambia timu ya Kayanza United mabao 5-1. Royal Vision wakaweza kutandikwa mabao 3-2 na vijana wa Messager Ngozi, huku timu ya Interstar wakaweza kuwatandika timu ya Burundi Sport Dynamic mabao 2-1. Moso Sugar wakaweza kutandikwa vile vile mabao 3-2 na vijana wa Ngozi City, huku timu ya Vitalo wakaweza kuwatandika bao 1-0 vijana wa Amasipiri, na Akademi Deira wakaweza kutandikwa bao 1-0 na vijana wa Bumamuru. Huko katika bara la Ulaya pale Uhispania, FC Barcelona wameibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya vijana wa Real Sociedad. Mabao ya FC Barcelona yalipachikwa na mchezaji Gerard Martin, Marc Caicedo, Ronald Araujo pamoja na Robert Lewandowski. Na kule katika nchi ya Italia ni kwamba timu ya AC Monza waliweza kutepeta mbele ya Shangazi mbele ya Mjomba kwa kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa Torino, huku Bologna wakaweza kuwatandika timu ya Cagliari mabao 2-1. Genoa wakatoka sare ya kufungana bao 1-1 na vijana wa Empoli. Safari Alimasi Dilwe naweka nukta kunako habari za michezo.
Ni kushukuru sana Omar Makelele Ozil, na naona mashabiki wa Barcelona wanaendelea kufurahi kwa kuwa wanashikilia sasa namba 1 pale kwenye La Liga. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba hii ambayo unaendelea kuitegea sikio ni za Kiswahili ya Radio Kivu. Tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM tukiwa katika mji wa Baraka.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Msikilizaji, tujielekeze huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, Rutshuru. Ni kwamba mama mmoja mchuuzi wa pombe katika kijiji cha Kisharo ameuawa kwa kukatakatwa na mapanga usiku wa kuamkia Jumamosi ya tariki 1 Mechi 2025 katika kijiji cha Kisharo, Sultani wa Binza, tarafani Rutshuru, jimboni Kivu ya Kaskazini. Katika mazungumzo na mmoja kati ya wakaji wa eneo hilo aliyehifadhi jina lake, amesema kuwa watu wenye mapanga walimtoa mama huyo kazini kwake na kumpeleka nyumbani kwake kisha kumwamuru awape vitu vyote na kisha kumalizia maisha kwa kumkatakata mapanga kama alivyoeleza kwenye njia ya simu.
Na kutosha dada kunyumba kwake. Alikuwa dada mchuruzi wa pombe, alikuwa anachuruza na vinywaji mbalimbali. Balimtosha kunyumba mpaka pale pasi anatumikiaka, na pale balimoblize kufungula, alifungula. Apres kufungula, balikamata pombe, balikamata vingine vitu yake yenye anatumikiaka yenye anauzishiaka pale. Apres hawakumwacha, balienda naye, na wakati walienda naye karibu Karibu metre kidogo tu bakemua na kumua, walimchinja kabisa kama nyama, walikata kichwa chake na kiwiliwili kibakia pale. Asubuhi mapema ndio tumeenda lamuka, tunakutana mwili ya mtu pale bila uhai. Ni dada wa 30 km quartier Ozakafe, na haiko ile tu, walibomola milango takriban mbili zingine pale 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 tuko 30. Kuna pia mlango ya Benelto waliingia kwake naye walimnyang'anya franga yake yote.
Tukiachana na habari za mkoa wa Kivu ya Kaskazini, tupindukie huko Kindu, makao makuu ya mkoa wa Maniema, ambako watembeza mtumbwi katika mji wa Kindu jimboni Maniema wametaja kutokulipa pesa yoyote ile kuhusu tozo za RVF kwa kuwa si halali kwao na haiwasaidii kwa chochote, na ambako tozo hiyo inapangwa kuanza tariki 3 Mechi 2025. Undani wa taarifa hii na mwenzetu Godefroid Musunga Shabani kutoka Kindu.
Wote wenye kutamka ya kwamba hiyo kulomba ya palata ya RVF ni kinyume na sheria ni uongo. Tatambua ya kwamba RVF inahusika na mambo ya kujulisha ndani ya jito Kongo wapi kwenye watu watapita na mahali gani watu hawawezi kupita, na wao wiko naomba hiyo palata. Hapa mjini wa Kindu kunakuwa fujo kwa wale watembeza mitumbwi, wao wanatamka ya kwamba hawawezi kulipa hiyo mali ambayo RVF inalazimishwa kwa kuwa wao wanawanyanyasa. Waliweza kuandamana hapa mjini na kukataa katakata mambo ya kulipa hiyo palata. Redio yenu iliweza kumuoji Bonaventure Kilumbu anayehusika na administration kwenye RVF hapa ndani ya tauni ya Kindu. Yeye utamka ya kwamba wale wote ambao wanapinga wanaenda kinyume na sheria, na tayari tariki 3 Mai mwaka 2025 wataendelesha msako kwa nguvu. Fateni.
Gouverneur alitusimamishaka ku recouvrement juu a étudier polepole dossier, a y comprendre bien na aoneshe sagesse yake. Ce qui a été fait d'ailleurs, tunaprofite kui wakati kwa kumuremercier ce qu'il a fait. Tuna remercier aussi l'assemblée provinciale kwenye tena abo baitupelekaka kule, assemblée inatosha barua en faveur yetu kama taxe iko légal. Tulienda ku cour d'appel, taxe légale. Excellence Idrissa à l'époque anaandika barua, taxe iko légal. Le ministre Dadi ana reconnaître taxe légale, banaandikia hiérarchie yetu, hiérarchie na bajibia. Et je vous informe que la RVF n'a que la taxe de navigation. Banatafuta nini? Ule mwenye anapenda kuya kuona mabarua apite kubiro aya aone barua mwema, kwa sababu benjetu abaende kubambia batu ukweli, abaende kubambia depuis tuliganyaka ku cour d'appel, bapisha kwenda kubambia ukweli, mais abapende kubambia ukweli. Njo kwa maana shi tuishaleta moratoire, batanja lipa recouvrement forcé, batanja lipa à partir ya lundi. Kwa leo mutu iko na makuta yake ende alipe ni 22 dollars point 5.
Nina mitia kutokea Kindu Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Asante Godefroid Musunga Shabani kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tujielekeze kwenye habari za kitaifa ambako serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekusanya zaidi ya pesa za Kongo bilioni 1 kama mchango wa kwanza kwa ajili ya kusaidia juhudi za vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi hii. Mengi zaidi na Isaac Mulucha ndani ya studio.
Pesa bilioni 1,201,300,000 faranga za Kongo ni kiasi kilichokusanywa pamoja na wanachama wa serikali ya jamhuri ndani ya mfumo wa juhudi za vita. Cheki ya kiasi hiki kiliwasilishwa kwa waandishi wa habari na mbele ya umma Jumamosi hii Machi 1, 2025 naye Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Kongole Tolema, yaani Mkongomani Simama. Namnukuu, katika mapato yetu kila mmoja wetu kama mshiriki wa serikali, na hatua ya kwanza tumekusanya bilioni 1,201,300,000 faranga za Kongo ambazo tumelipwa kwa akaunti mpya iliyoundwa na Wizara ya Fedha ili kusaidia juhudi za vita. Kila mmoja wetu anaweza kutoa mchango wake. Hii ni hatua ya kwanza kwa wanachama wa serikali na hii siyo ishara ya mwisho. Tulitoa mchango wetu wa juhudi za vita. Hayo alisema Waziri Mkuu Judith Suminwa. Daima akihutubia juhudi za serikali katika vita vya kuvamiwa, Judith Suminwa alirudi katika uamuzi wa serikali wa kuongeza usawa wa askari na bonus juu. Na mnukuu mara tena, kwenu wa askari, uamuzi ulifanywa na mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi kwa kuongeza marupurupu yao na kuongezeka kwa malipo kwa wale walioko kwenye uwanja wa mapambano. Vita viko mashariki, lakini nchi nzima ifanye kazi. Kwa hivyo sisi kama serikali lazima tuendelee na kazi hiyo, kwa sababu nchi lazima isonge mbele, Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka alisema. Kutokana na kukabiliwa na kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa RDC, Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi ameamuru serikali ichukue hatua kali kupunguza matumizi ya umma ili kusaidia juhudi za vita. Tangazo hili lilitolewa katika baraza la mawaziri lililofanyika Ijumaa Januari 31 katika ikulu ya rais. Uamuzi huu ni mwendelezo wa anwani yake kwa taifa, wakati ambapo mji wa Goma ulikuwa chini ya kazi ya M23 iliyoungwa mkono na Rwanda. Kulingana na mkuu wa nchi, hatua hizi zinalenga kukusanya rasilimali zaidi kwa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 FC inayoungwa mkono na Rwanda inaendelea na upanuzi wake katika majimbo ya Kivu ya Kaskazini na Kusini, licha ya wito kutoka kwa jamii ya kimataifa na mashirika ya kikanda. Hali hiyo haina hoja licha ya vikwazo vilivyowekwa hivi karibuni huko Kigali na jamii ya kimataifa.
Asante Isaac Mulucha. Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na huko Burundi ambako Baraza la Taifa la Vyombo vya Habari la Burundi limeamuru gazeti la Iwacu kufuta mahojiano walioyafanya na Bwana Gratien Rukindikiza, afisa wa zamani wa jeshi la Burundi na mchambuzi anayetambulika wa masuala ya usalama katika vyombo vya habari vya kimataifa. Mengi zaidi na Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi.
Baraza la Kitaifa la Vyombo vya Habari nchini Burundi CNC limeamuru gazeti la Iwacu kufuta mahojiano na Bwana Gratien Rukindikiza, afisa wa zamani wa jeshi na mchambuzi anayetambulika wa masuala ya usalama katika vyombo vya habari vya kimataifa. Mahojiano hayo yalihusu uwepo wa jeshi la Burundi katika nchi ya DRC, ambapo Iwacu inaamini kwamba Warundi wana haki ya kufahamishwa na kuelewa masuala yanayohusu swala hilo ambalo linahusu nchi yao moja kwa moja. Kwa upande wa gazeti la Iwacu limefafanua kuwa halikuvunja sheria zozote kwa kuchapisha mahojiano hayo, likisema kuwa amri hiyo inajumuisha shambulio kali dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari wa kujieleza, kanuni za msingi za kijamii na kidemokrasia. Hivi karibuni serikali ya Burundi imekanusha taarifa zinazodai kuwa inawaondoa wanajeshi wake kutoka mashariki mwa DRC waliokuwa wameenda kulisaidia jeshi la Kongo kupambana na waasi wa M23. Taarifa hizo zilianza kuenea baada ya vyanzo kadhaa kudai kuwa mamia ya wanajeshi wa Burundi walionekana kuondoka eneo hilo na kurejea nyumbani, hasa kutokana na kuendelea kwa mashambulio ya waasi wa M23. Msemaji wa jeshi la Burundi alieleza kuwa taarifa hizo ni za uongo na kwamba askari wa Burundi bado wanaendelea na operesheni hiyo kwa ufanisi mkubwa kwa kushirikiana na jeshi la DRC. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante Bukuru Elias Daniel kutoka huko Burundi kwa ripoti yako hiyo. Bila shaka msikilizaji, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nimpongeze rubani wangu ambaye ni Merci Mbelechi aliyekamilisha uchambuzi wa habari kwa kupeperusha kokote pale ambako unapatikana. Safari Almas Lemetinoire nilikuwa ni mchambuzi wako wa leo, sina la ziada na kuaga nikikutakia bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.